ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا.
وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال: أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إلى أن قال سليمان عليه السلام: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe na nyote mlohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika hadhara hii inayohusiana na yale yaliyoisibu familia ya bwana wetu mtukufu Bwana Mtume, na tumekuwa na mfululizo wa mazungumzo ambayo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea nayo katika vikao vijavyo mpaka kufikia siku ya Ashura. Miongoni mwa kauli za wataalamu wa kihistoria ni ile kauli ya busara inayosema at-tarikhu yu'idu nafsahu, history repeats itself, kwa maana ya historia hujirudia. Naam, historia hujirudia. Madhali maisha ya wanadamu, maisha ya kijamii ni yale yale, na kanuni zinazotawala maisha ya mwanadamu kijamii ni kanuni zile zile. Madhali baina ya wanajamii kuna msuguano, kuna mapambano, kuna kuikhtilafiana, kuna haki na batil, mwanadamu ataendelea kuishi katika mapambano. Hatutaki kuyaita kwamba ni kanuni ya mapambano kama ilivyoitwa na wataalamu wengine wasiokuwa Waislamu kina Karl Marx, na kuita kwamba ni nadhariyatu sirai au conflict theory.
Lakini tunataka kuita ni sunnatu tadafu kwa lugha ya Qur'ani, kwa maana ya kwamba lau kama hakuna mapambano baina ya haki na batil, na lau kama hakuna wanaosimama na kusema hapana dhidi ya dhulma, basi ardhi hii ingeharibika na maisha yangeshindikana. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'dhin lafasadatil ard. Lau kama si wanadamu kusukumana baadhi yao kwa baadhi, kuvutana, kupambana, pia tunaweza kusema basi ardhi hii na dunia isingefaa kuishi. Kwa hiyo lazima pawepo na watu ambao watasimama mbele ya uso wa batil na kupambana na batil. Kwa lugha nyingine, mapambano hayawezi kuisha katika dunia hii mpaka ifikie wakati ambapo haki itashinda batil, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo atakaposimamisha maisha ya dunia hii. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Wakati huo ndipo ambapo patakuwa hakuna haja ya maisha ya dunia, kwa sababu maana ya mtihani itakuwa imesimama na hakuna batil yoyote, kinachotawala ni haki, na dunia ni nyumba ya mtihani. Ukifikia wakati huo, basi ni mwisho wa dunia. Na hivi ndivyo ambavyo mimbari ya Imam Hussein inavyoamini, kwa sababu miongoni mwa kauli mbiu za mimbari ya Imam Hussein ni ile kauli inayosema kullu yaumin Ashura kullu ardhin Karbala, kwamba siku yoyote inayompitikia mwanadamu katika dunia hii ni siku ya Ashura. Maana yake ni siku ya mapambano. Mwanadamu hawezi kusimama kuacha kupambana, hawezi kusimama kuacha kutetea haki mbele ya wale wanaosimamia batil. Mapambano yalianza tangu wanadamu wa kwanza Habili na Kabil walipoanza maisha ya kijamii. Faqatala Qabilu Habil, Qabil akamuua ndugu yake Habil. Mapambano yataendelea kuwepo mpaka atakapokuja Masihu Dajjal, na mpaka atakapokuja Almasihu alayhi salam, na mpaka atakapokuja Alimamu Alhujja Almuntadhar ajala Allahu ta'ala faraja. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo mwanamama anapojifungua atadafu na msuguano lazima uwepo, kama ambavyo mbegu inapowekwa katika ardhi ili ichomoze na kutoka lazima ipasue sehemu ya uso wa dunia, lazima vile vile mwanadamu ili asimamishe haki lazima apambane. Kwa hivyo ni kweli historia inajirudia, ni kweli kila siku inayompitikia mwanadamu katika uso wa dunia ni siku ya Ashura, na ni kweli kwamba kila ardhi anayoishi mwanadamu ni Karbala, kwa maana ni ardhi ya mapambano baina ya haki na batil. Mambo haya hayawezi kusimama. Jambo la muhimu ni wewe, hizbu yako, chama chako nkipi? Imma iwe ni Hizbullah au ni hizbu ash-shaytan. Na haki lazima itawale hata ikichelewa, na ahlul haq lazima washinde hata kama kwa dhahir wataonekana kuwa wameshindwa, kama ilivyokuwa kwa Imam Hussein. Lazima thakafa ya machozi ishinde upanga, lazima damu ishinde upanga. Wala aqibatu lil muttaqin, lazima mwisho mwema uwe wa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali kama hiyo, shakhsia zote zilizofinyangwa na kutengenezwa ambazo ni shakhsiyat muzayyafa, ni shakhsia za kubuni za uongo, Haziwezi kudumu kutajwa, itafikia mahala zitatoweka katika vifua vya wanadamu, katika vinywa vya wanadamu. Na wakumbusheni kwamba tunapozungumza kuhusu propaganda dhidi ya harakati za Imam Hussein, tunazungumza propaganda dhidi ya haki, na kila anayesimamia haki lazima afanyiwe propaganda dhidi yake, lazima shakhsia yake iuawe, lazima pawepo na character assassination, kuua ile personality yake na kutengeneza shakhsia ambazo sio sahihi, ili ziwe zitaigwa na kuwa ndio mfano. Katika mazingira hayo tumesema kuwa propaganda ni kueneza taarifa, ni kueneza informations, na tumeeleza kwa kirefu. Lakini tukasema katika mazungumzo yetu ya jana kwamba elimu zinatokana na information, lakini kuna tofauti ndogo tu kwamba ikiwa taarifa zitachakatwa, zitafanyiwa kazi, zitafanyiwa tatbiki, ni elimu. Kama propaganda ziko katika information, vile vile ziko katika knowledge. Ndio tukasema mitaala yetu katika shule zetu ina sehemu kubwa sana ya propaganda, kwa sababu tumeazima kutoka kwa wenzetu tukafanya ndiyo dira yetu katika ilmu. Na jana tulikomea katika kuelezea shakhsia ya mtu anayefahamika kwa jina la Christopher Columbus. Huyu bwana aliyewekewa masanamu duniani akatangazwa. Huyu bwana ambaye nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea hazisomeshi jiografia wala historia bila kumzungumzia bwana huyu. Na hasa tunapozungumzia taifa kubwa kama la Kimarekani, lazima azungumziwe. Amewekewa masanamu katika majimbo mbalimbali ya Marekani, katika nchi mbalimbali za Ulaya, na ikawa tarehe 12 mwezi wa 10 kila mwaka, tarehe 12 mwezi wa 10, nchi hizo zinasherehekea siku ya Christopher Columbus, kwamba ni mtu adhimu, kaekewa siku yake maalumu. Ulimwengu hasa wa kimagharibi unasherehekea siku yake, na sisi tumechukua hilo. Nchi za Asia zinamsoma, hakuna mahala duniani hawamsomi. Mwaka 2007 kule Spain, Hispania, alitajwa kama mtu mmoja katika watu namba 3. Yeye ni mtu mmoja ambaye anachukua nafasi ya 3 katika watu mashuhuri waliowahi kuleta athari kubwa, naye akawekwa katika orodha hiyo. Kwa hiyo ukitizama yote yanayozungumzwa kuhusu bwana huyu ni katika kumjenga, kumsifu, kuonesha nafasi yake. Lakini propaganda iko wapi? Na sisi tuliochukua tukaona kwamba ni sawa, tukaitikia mwito huo, uhalisia wake ni nani huyu bwana? Hapo ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu ya jana. Tukasema bwana huyu hakuwa kweli ni mtu wa kwanza kugundua bara la Amerika, hapana, bali alikuwa ni mtu akienda kule kwa kutumwa ili akachunguze harakati za Waislamu baada ya Waislamu kushindwa katika bara la Ulaya. Hii ni nukta muhimu sana, naomba tusikilizane vizuri. Waislamu walikuwa wameenea dunia yote katika mabara yote. Bara la Amerika wapo, bara la Afrika wapo miaka mingi sana, na Uislamu umekuja Afrika kabla ya kufika Madina. Uislamu uko bara la Asia, mashariki ya mbali kule Far East, kina Indonesia, kina India na pengine. Uislamu ulikuwepo Ulaya mwaka 1492 ndio Gharnata, jimbo la mwisho linaanguka. Mwaka huo huo ndio mwaka alotumwa Christopher Columbus. Anapelekwa Ulaya, anapelekwa Marekani. Yeye ameomba Amekwenda kuomba kule Ureno, wakamnyima fursa. Amekwenda Ufaransa, wakamnyima. Wa Spain wakamnyima vile vile, lakini baadaye mwaka 1492 wakakubali hilo, akaweza kupewa pesa akaondoka na majahazi yaliyopewa majina makubwa makubwa. Lakini katika makubaliano yake ni kwamba 10% ya kila atakachokiteka kule na kupora kitakuwa ni cha kwake. Haya ni makubaliano. Lakini si hivyo tu, atakuwa ni mtawala kwa niaba ya Hispania katika ardhi ambazo atazikomboa au ataziteka. Akishapandisha barua ya nani, bendera ya Hispania, yeye atakuwa ni sehemu ya utawala. Alifanya nini? Alifanya muamala mbaya sana. Miongoni mwa hayo mauaji, uporaji, ukatili, mambo ambayo historia imeandika kiasi kuna maeneo aliua nusu ya wakazi. Yaani wale Wahindi wekundu nusu nzima waliuawa. Alikuwa akibaka wanawake, wakabakwa sana na wazungu waliotoka Hispania kwenda Marekani, eti kwenda kugundua ardhi ambayo wanaijua tangu hapo, kuteka. Lakini vile vile akilazimisha watu wakazi wa asili wa Marekani kufanya kazi bila kulipwa na kuwaadhibu adhabu kali kali. Ilifikia mahala mpaka watu takriban 50,000 walijiua. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kustahamili zile adhabu zake, wakaamua kujiua. Kwa hivyo ili mtu aepukane na shari yake alikuwa anaamua kujiua. Lakini vile vile yeye na wenzake kutoka Ulaya walieneza maradhi mengi sana katika bara la Amerika. Ndugu zangu, mkisoma vitu hamuwezi mkaamini kwamba hawa walikuwa wachafu sana watu wa Ulaya, na walikuwa wakiugua sana maradhi. Huyo Isabella aliyemtuma na mume wake anaitwa Ferdinand. Isabella huyo mama hakuwahi kuoga katika maisha yake ila mara mbili tu. Mara mbili tu. Mara ya pili aliahidi kwamba siku atakapowashinda Waislamu ataoga. Ndipo ambapo walipowashinda Waislamu, alipoanguka mfalme mtawala wa mwisho katika jimbo la Waislamu, mama yule alioga. Imagine mwanamke asiyeoga katika maisha yake yote ila mara mbili, hali yake inakuwa vipi? Na hakuwa ni yeye tu, wafalme wengi walikuwa hawaogi kwa sababu maji yalitizama kwamba ni sababu ya maradhi. Huyu alimtuma bwana yule, na yeye alikuwa ni Nasara na alipigania unasara, na hamu yao kubwa ni kuona kwamba Uislamu hauenei kule Marekani baada ya kuwa wameutoa Ulaya. Lakini haya mbona hayafundishwi katika shule? Kwani tunaonyesha tu kwamba huyu bwana ni shujaa mkubwa na sisi tunashangilia ushujaa wake. Alichukua watumwa 500 akawatoa katika bara la Amerika akawapeleka Hispania. 500, kiasi kwamba yule mama Isabella akamwambia utaaibisha Ukristo, itakuwa ni aibu, warejeshe. Akawarejesha wote ili tu asilete aibu kwenye dini ya Kikristo. Lakini alikuwa akiwaadhibu wanawake kwa kuwapandisha na kuwafunga katika punda, kisha punda yule anatembea, walikuwa wakikatwa pua zao na masikio yao. Alifanya mauaji ya hali ya juu kiasi kwamba alikuwa akitisha. Mwaka 1500 alirejeshwa akiwa amefungwa minyororo baada ya wale walomtuma kuona amefanya makubwa zaidi kuliko walivyotarajia. Lakini baadaye wakamaliza matatizo wakamtuma tena, na alikwenda kama mara tatu. Sasa Nachotaka kusema baada ya kusema haya, na yako mengi ya kusema, ni kwamba dunia sasa imeshaanza kujua kwamba hakuwa mtu mwema kiasi kile. Ulaya na Marekani watu wameanza kuvunja masanamu ya Christopher Columbus baada ya informations kuwa zimetoka nyingi na tafiti nyingi kwamba jamaa huyu si mwema hivyo anavyoelezwa. Biden, rais wa Marekani, ameshiriki sasa katika sherehe mbalimbali. Ile siku inaitwa ni ya Christopher Columbus imebadilishwa kuwa ni siku ya wakazi wa asili wa Marekani walodhulumiwa na Christopher Columbus, na rais wa Marekani amehudhuria. Na kuna masanamu katika nchi kadhaa za Ulaya yamevunjwa baada ya watu kujua ukweli, tena miaka hii ya karibuni hii ya kuhesabu kwa vidole. Lakini Waislamu wameandika kabla na walisema kabla kwamba shakhsia hii inatengenezwa kipropaganda, sio ya kweli, haikuwa ni shakhsia ya kuigwa. Katika maneno aliyoyasema yananukuliwa katika kumbukumbu zake. Alipofika kule akaandika ripoti kwa Malkia Isabella, anamwambia hivi: tumewakuta jamaa hawa washamba washamba hawajui chochote, tunaweza kuwatawala tukawatumikisha. Yananukuliwa kwa Kiarabu kwamba aliandika hivi: wala yahmiluna aslihatan wala yaarifuna madha takunu, watu hao hawabebi silaha wala hawajui hizi silaha za nini. Maanake alipokelewa vizuri sana, akakirimiwa, lakini akapora watu dhahabu, akaua, akabaka, akafanya vituko vyote. Idh annani a'taituhum sayfan faamsakuhu min naslihi wajarahu anfusahum bisababi jahlihim, kiasi kwamba nimewapa upanga kwa mkono wakashika sehemu yenye makali kwa kutokujua, wakakata mikono yao kwa sababu ya ujahili wao, yani hawajui hata mapambano. Walikuwa wakiamini kwamba hao watu wameshushwa kutoka mbinguni, ni watu wa Mungu. Kisha akaendelea akasema, minal mumkin an yusbihu khadaman jayyidin, wanaweza kuwa ni watumwa wazuri kwetu hawa, tunaweza kuwatumikisha. Akaendelea akasema, nastati'u bimusaadati 50 rajulan an nasta'bidahum wa naj'alahum yaf'aluna ma nuridu, tukiwa na watu kama 50 tu tunaweza tukawafanya ni watumwa na tukawafanya wayafanye na kutekeleza yale tunayotaka. Haya ndiyo yalikuwa malengo yake. Lakini mudhakara yake, na nataka kusema hili, unaonyesha kwamba alikuta msikiti kule Cuba, alikuta watu wanazungumza Kiarabu, alikuta Waafrika, alikuta Waislamu. Sasa sijui kwa nini mfundishwe kwenye silabasi zenu kwamba alikwenda kugundua, na wale waliokwenda kabla yake walikwenda kufanyaje? Sasa kitabu namba 1 na kitaja hapa, tutataja kwa kirefu, lakini watu wakasome wanakifahamu. Muruju Dhahabi ni kitabu maarufu, sio? Cha nani? Al-Mas'udi. Al-Mas'udi, vijana sijui kama wanaelewa, wanamsoma shuleni. Mnaposoma Kiswahili O level, Al-Mas'udi mnamsoma. Al-Mas'udi aliitwa kuwa ni nani? Ni Herodata wa Kiarabu au wa Kiislamu. Herodata ni nani? Ni mtu alioishi miaka 500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Alikuwa akitembea duniani na aliandika historia. Ni kama Marco Polo aliyotokea baadaye kule Ulaya. Kwa Herodata ni mwanahistoria, mwanajiografia, mgunduzi, mvumbuzi aliyetembea dunia, lakini alikuwa Mgiriki. Masudi anaitwa ni Herodata wa Waarabu. Yeye ni wa karne ya 9, mwaka 800 na, yani miaka zaidi ya 500 kabla ya Christopher Columbus. Umeelewana? Zaidi ya miaka 500. Christopher Columbus ni mtu wa mwaka 1400 na huyu bwana mwaka 800 na. Naona tofauti? Huyu Al-Mas'udi.
Kitabu chake Muruju Dhahabi wa Maadinul Jauhari. Naelewana? Na Waswahili wamekitafsiri wakakiita ni malisho ya dhahabu na migodi ya almasi. Ameandika historia ya mwanadamu tangu mwanzo mpaka zama zake. Ameandika kuhusu lugha ya Kiswahili, ameandika kuhusu Zenji, watu wanaoishi eneo la ukanda wetu Zanzibar, Zenji, tabia yao, maisha yao, hakuna aloacha kuandika Al-Mas'udi. Mfano wake ni nani yule? Al-Idrisi vile vile, ambaye ameandika kuhusu Unguja na maisha ya wale watu waliokuwa wakiishi pale na lugha yao. Na anayetaka kitabu hiko katika soft copy cha Kiarabu, Nuzhatul Mushtaqi, ninacho pia naweza kumpatia kwa ajili ya faida, kwa sababu haya tunayosema Al-Idrisi vile vile katika Nuzhatul Mushtaqi amezungumza vile vile. Kwa hiyo tunazungumzia mtu wa miaka 500 kabla ya Christopher Columbus. Anazungumza huyu bwana kuhusu watu ambao walitoka Spain wakaenda mpaka bara la Amerika. Miaka mingapi? Zaidi ya 500 kabla ya Christopher Columbus. Na bwana mwenyewe ni Khashkhash ibn al-Aswad au Ibn Aswad. Khashkhashi alikuwa ni Muislamu alikuwa akiishi Hispania wakati wa utawala wa Waislamu Ulaya. Al-Mas'udi anamzungumzia Al-Khashkhash ibn Sa'id ibn Aswad mwaka 889, 889 alitoka Ulaya akaweza kuvuka bahari ya Atlantic akaenda mpaka bara la Amerika na akarudi. Anaitwa nani? Khashkhash ibn Sa'id ibn Aswad. Nani kaandika habari hizo? Al-Mas'udi. Katika kitabu gani? Muruju Dhahabi. Maana jamaa, kwa hiyo ni miaka mingi iliyopita amekwenda mtu, na ilikuwa inaitwa Bahru Dhulumati, haikuwa inaitwa Atlantic Ocean. Nadhani tunaelewana jamani, kuna bahari ya Atlantic inayotenganisha hapa Ulaya na bara la Amerika, sio? Unashuka chini upande wa Afrika vile vile, Afrika Magharibi, kina Mali na wengine kule, upande wa pili huku bahari ile kubwa ile inatenganisha baina ya Afrika Magharibi na Ulaya na nini na bara la Amerika. Ulaya iko kaskazini, si tuko chini, alafu upande wa magharibi ndio kuna bara la Amerika. Kuvuka hiyo bahari, ni bahari kubwa, ndio alovuka Christopher Columbus. Tunaambiwa ni mtu wa kwanza aliyevuka akagundua kuna ardhi kule. Wakati Khashkhashi mwaka 889 alikwenda na akarudi. Lakini sio yeye tu peke yake. Hapa tunazungumzia shakhsia zinatengenezwa kwa malengo, sio? Mas'udi ametaja hilo na si yeye peke yake. Sasa najiuliza, kwa nini silabasi zetu zimemtaja Al-Mas'udi, lakini zimemtaja kwamba alikuja eneo letu na akakuta Waswahili. Kwa hivyo Waswahili walikuwepo tangu miaka hiyo ya Al-Mas'udi, Kwa kunukuliwa katika vitabu vyetu hata vya Kiswahili vimeandika kwamba Muruji Dhahabu imeelezea, lakini tunapokwenda shule hatuelezi haya. Haya, nawapeni taarifa nyingine za haraka haraka. Waafrika walifika bara la Amerika kabla ya Christopher Columbus kwa miaka mingi sana. Hawakufika kama watumwa, walifika kama mabwana. Historia ya Waafrika kupelekwa kama watumwa bara la Amerika ni ya juzi, karne ya 15. Lakini kabla hata ya kuzaliwa Nabii Isa, Waafrika walifika kule. Na Christopher Columbus ameandika aliwakuta Waafrika. Tuachane na habari ya Waafrika, tunao references zote na ulimwengu ushafahamu, na masanamu ya Christopher Columbus yanavunjwa baada ya watu kujua. Nani katika nyinyi hajawahi kusoma katika historia hasa ya sekondari? Kwa sababu elimu ya sekondari imeshakuwa ni primary education, ni elimu ya msingi tu.
Nani katika nyinyi hajawahi kusoma kuhusu mtu anaitwa Mansa Musa, mtawala wa Mali karne hizo, miaka kama 200 karibu 300 kabla ya Christopher Columbus? Mtawala aliyekuwa Muislamu, alitawala Mali, alikuwa tajiri mkubwa sana, pigiwa mfano ya utajiri duniani, na ulikuwa ni Mali Empire, utawala wa Kiislamu. Na alikwenda hija, safari ndefu kweli na watu wengi, akafika Misri, akaulizwa na mmoja katika watawala, wewe imekuwaje ukawa mtawala? Akasema mimi nimekuwa mtawala kwa kuachiwa na ndugu yangu anaitwa Abubakar, Mansa Abubakari, yani mfalme Abubakar, kaka yake. Haya, huyu kaka yake alimwachiaje? Aliamua kumwachia mdogo wake utawala, akaamua kuchukua majahazi karibu 200 na mali nyingi ya kutosha, akaenda bara la Amerika. Na vitabu vimeandika, wakaenda kueneza Uislamu kule. Kwa hivyo nataka kusema mukhtasari, Christopher Columbus alikuwa ni wakala wa Isabella katika kupambana dhidi ya Uislamu na kueneza unasara katika bara la Amerika. Lakini tumeletewa kama shakhsia nzuri yenye kupendeza, ya kuigwa, shujaa, iko katika silabasi zetu. Hivi ndivyo ambavyo propaganda zinafanywa katika elimu, na mifano iko mingi. Huu ni mfano mmoja. Sasa kama tunataka ukombozi, hatutakiwi kushabikia shakhsia zisizokuwa za kwetu ambazo ni muzaiyafa, kwa sababu kuna upotoshaji katika hilo. Na katika historia ya Uislamu na katika kupambana kuwatetea Ahlul Bait, tumetengenezewa shakhsiyati muzayyafa, wenzake kina Christopher Columbus, watu walioua sana, wamefanya uchafu wa kila namna, tukaambiwa hawa ndio mfano wa kuigwa. Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, nani asiyemfahamu? Muuaji mkubwa katika historia, kiasi kwamba wale wanaotaka kumtetea vile vile wanashikwa na kigugumizi. Nimeona mmoja katika wanaotetea, subhanallah, alipokosa hoja zote kwa sababu anafahamika kwa machafu aliyofanya. Alikuwa akiadhibu watu, akiwatengenezea uzio, akiwaweka katika jangwa na jua kali na adhabu kali, kisha watu wale wakilalamika, anawasomea aya za Mwenyezi Mungu, aya ambayo kesho watu wa motoni watasomewa siku ya Kiyama, wataambiwa ikhsau fiha wala tukallimuni. Ndio anawasomea wale watu. Alikuwa muuaji mkubwa sana, kiasi kwamba hata mashairi na akwali za Ahlul Bait unaambiwa hii ni ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ndio alisema. Juzi hapa tumesoma shairi ya Imam Ali, kunibna man shi'ta waktasibu adaba. Kasomeni mtaona kuna watu wanasema ni maneno ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hivi ndivyo shakhsia muzayyafa zinavyotengenezwa. Hajjaj alikuwa ni mtetezi wa Banu Umayya na alikuwa ni nasibiyu, mtu dhidi ya Ahlul Bait. Wale wanaotaka kutetea Banu Umayya wakifika pale wanakosa namna yoyote ya kumtetea. Ikafikia baadhi, kasomeni mashekhe, mtaona wamesema hapana, Hajjaji haikufaa apingwe, kwa sababu alioyafanya dhidi ya wale aliowafanyia ilikuwa ni adhabu ya Mungu kupitia Hajjaji. Yani Mungu ndo alikuwa anataka kuwaadhibu watu kupitia Hajjaji, kwa hiyo haikufaa kuwa apingwe. Twende tuishi na Al-Mas'udi. Al-Mas'udi katika Muruji Dhahabi juzu ya 3 ukurasa wa 120 anasema haya, na yasoma: Dhakara al-Mas'udi an riwayati Abdullah ibn Hani. Al-Mas'udi ametaja katika riwaya huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Hani, alikuwa katika watu wake wa karibu sana. Bwana anaitwa Abdullah ibn Hani. Mnajua huyu nani huyu Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, safah, mwagadamu, muuaji, katili.
Kwa ushahidi wa vitabu vya Waislamu wote. Mnajua alikuwa ni mtawala wapi na wapi? Ye asili yake ni Taif, mji wa Taif. Mji wa Taif kiasli uko karibu na Makka, ndio ule mji aliokwenda Mtume akakataliwa, lakini alipewa utawala wa Makka, wa Madina, wa Taif na baadaye akaongezewa Iraq. Yani alitawala ardhi ya Bwana Mtume, mahala alipokulia Mtume, mahali alipozaliwa na mahali alipokulia, maeneo matakatifu yote alikuwa akitawala nani? Hajjaji. Sasa rafiki yake ni nani? Abdullah ibn Hani. Al-Mas'udi anasema ahadul muqarrabina min al-Hajjaji badaa bidhikri manaqibi qaumihi inda al-Hajjaji ba'da ma i'tabarahu al-Hajjaju min qaumin laysa lahum manqaba. Hajjaji huyu alikuwa rafiki yake Abdullah ibn Hani, lakini Hajjaji alikuwa anamwangalia na kwa lugha ya vijana anamsanifu kwamba nyie ukoo wenu hamna sifa yoyote ya kutajwa, yani sio maarufina kwa sifa yoyote nzuri. Yani kuna watu wanasifika kwa ushujaa, wengine wanasifika kwa utajiri, wengine wanasifika sijui kwa ufanya biashara, kwa ilmu, sifa mbalimbali. Lakini Al-Hajjaji akimwambia Abdullah ibn Hani, nyie hamna sifa yoyote nzuri wala hamjulikani. Kwa hiyo Abdullah ibn Hani ikawa anataka kuthibitisha kwa Hajjaji kwamba na sisi tunazo sifa. Hatta qala Ibn Hani, Ibn Hani akawa sasa anatafuta kutoa hoja kuonyesha na sisi tunazo sifa, ni maarufu kwa jambo fulani. Akaanza kueleza mbele ya Hajjaji akasema hivi, katika sifa zetu sisi ukoo wetu, sikiliza vizuri, ma minna rajulun, hakuna mtu yeyote katika sisi, uridha alayhi shatmu abi turabin wa la'nihi illa fa'al. Katika sifa zetu sisi hakuna mtu yeyote yule ambaye ataaridhiwa Abu Turabi, yani Imamu Ali, mbele yetu, ila atamlaani na kumtukana. Al-Hajjaj akasema naam, hadhihi manqaba, hii ni sifa nayo inafaa itaje. Umeelewa? Yani kweli nilikuwa sijui mna sifa nzuri, lakini kwa hili ulolisema nayo ni sifa hii. Ukoo wako ulifaa utaje kwa sifa hii. Wa azyadakum ibnai al-Hasan wal-Hussein, na sisi tuna ziada kuliko nyie. Akitajwa Hasan na Hussein vile vile tunamlaani na kumtukana. Kisha akasema wa ummahuma Fatima, na akitajwa mama yao wawili hawa Fatima, pia sisi tunalaani na kutukana. Faqala lahu al-Hajjaj wa hadhihi wallahi manqaba, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na hii ni sifa ya kutajwa. Kama ukoo wenu una tabia hii, hii ni sifa ambayo ingefaa ijulikane. Unaweza kuelewa kwamba kwa kadri gani Hajjaji alikuwa akiwaenzi watu ambao wanatukana familia ya Mtume. Alafu Al-Hajjaji anaitwa kama shujaa. Ukisoma vitabu vingine wanasema alikuwa shujaa sana. Unaambiwa kwamba alikuwa nani? Alikuwa na balagha na fasaha, alikuwa alimu mkubwa. Mtu sampuli namna hii. Kwa hivyo tumetengenezewa Yazidu, kisha Muawiya, kisha babu yake Abu Sufyan. Tukaambiwa hizi ni shakhsia. Unaona hiyo silsila, Yazid, Muawiya, Abu Sufyan. Hebu kawaambia Waislamu kwamba unashuku imani za watu hawa, uone mapambano. Alafu nenda kamtaja Abu Talib, utaambiwa kwamba mata kafira, alikufa nani? Akiwa kafiri. Yani Abu Sufiani aliyeshiriki kumtenga Mtume na kumfanyia vikwazo vya kijamii na vya kiuchumi, alafu Abu Talib akawa naye akamlisha alichokuwa nacho, wakaishi katika shamba ya Abu Talib Waislamu wametengwa. Abu Sufiani ni Muislamu, Abu Talib ni kafiri. Abu Talib aliyemuhami Mtume, wakawa katika shamba lake miaka mitatu hawali, hawapati chakula. Wa masahaba wanasema mpaka tukala majani ya miti. Miaka mitatu alikufa kafiri. Abu Sufiani alomfanyia Mtume hayo alikufa Muislamu. Sio kama tuko pamoja, namna tunavyotengenezewa shakhsia, namna propaganda inavyofanyika, ukapewa bidhaa ambayo ni feki, ukaambiwa hii ndio bidhaa nzuri. Nakumbuka katika Surati Al-Qasas ukisoma aya inayosema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, lakini Mungu anamuongoza amtakaye. Wanapokea katika vitabu vya wenzetu wanasema hivi, lamma hadarat Aba Talib alwafatu, mauti alipomkaribia Abu Talib, wanasema hivyo, alipokaribia kufa, jaahu Rasulullah, Mtume alimjilia, faqala lahu, akamwambia ya ammi, ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaji laka biha inda Allah, sema la ilaha illa Allah, haya maneno nitayatumia kama hoja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe ami yangu ni Muislamu. Sikilizeni vizuri. Faqala, alafu kulikuwa kuna watu wawili wamehudhuria, Abu Jahli na mwenzake, wakaingilia kati wakasema, faqala, wakamwambia Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, we hutaki mila ya Abdul Muttalib, unataka kumwamini Muhammad, unataka kuacha mila ya Abdul Muttalib? Yani Mtume anamwambia Abu Talib asemi la ilaha illa Allah, wakaingilia kati kina Abu Jahli wakamwambia, bwana vipi, unataka kuacha mila ya Abdul Muttalib umfate Muhammad? Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, Abu Talib akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala an-nabiy, Mtume akasema, la astaghfiranna laka ma lam unha ank, madhali sitokatazwa na Mungu nitakuombea maghfira wewe ami yangu. Fa anzala Allahu ta'ala ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, kwamba haikuwa inafaa kwa nabii na wale walioamini wawaombee maghfira mushrikina. Surati Tauba aya 113. Wanasema ikashuka kwa ajili hiyo. Na si hivyo tu, wa anzala Allahu fi Abi Talib innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Ndio ikashuka aya vile katika Surati Al-Qasas, anaambiwa Mtume, wewe huwezi kumuongoza unayemtaka Abu Talib, lakini Mungu anamuongoza amtakaye. Wahshi aliyemua Hamza ulimchukia, lakini Mungu akamuingiza katika Uislamu. Hivi ndivyo tunavyofinyangiwa shakhsia, tukaelezwa sasa huyu kama Abu Talib katolewa, badala yake tumepewa nani? Tumepewa Abu Sufyan, tumepewa Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, tumepewa Yazid ibn Muawiya anaitwa kuwa ni Amirul Mu'minin, na tumepewa na tumepewa na tumepewa kina Al-Ma'mun Ar-Rashid, tumepewa kina Amin aliyetawalishwa kabla ya kaka yake Maamuni, kisha baadaye Maamuni akawa ni walio ahdi, pakawepo na mapambano, Maamuni akamuua ndugu yake Amin. Hawa ndio vitabu vya Waislamu vinawaita nani? Amirul Mu'minin. Hivi Amirul Mu'minin si anatakiwa awe na daraja ya imani kuliko wengine? Ndio aitwe Amirul Mu'minin. Ikiwa ni muuaji atakuwaje Amirul Mu'minin? Kasomeni Ibn Taymiyyah anasema nini kuhusu kutoka kwa Imam Hussein, kwamba Imam Hussein alikosea kutoka dhidi ya Yazidi. Jamani, kasomeni katika vitabu na references zipo nyingi Za kwamba Ibn Taymiyyah anathibitisha kwamba Imam Hussein alikosea sana kupigana na Yazid, na kwamba hakuwa anafaa kuwa atoke, alitakiwa amtii. Alafu Ibn Taymiyyah mwenye maneno haya tukafinyangiwa, tukatengenezewa, akaitwa kuwa ni Sheikhul Islami. Haya mengine wengine ni mashekhe wa nini? Akawa ni kibla cha ilmu cha watu wengine, lakini ana mambo kadha wa kadha dhidi ya Ahlul Bait. Nani asiyejua? Kiasi kwamba karibu aingizwe katika manasibi. Anasema Imam Hussein alikosea na kwamba Abdullah ibn Zubair alimsihi, Abdullah ibn Abbas alimsihi usitoke, lakini alitoka, alifanya makosa kutoka dhidi ya amir na kiongozi. Anayesema anaitwa Sheikhul Islami. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu katika mimbari hii na katika masiku kama haya. Kwa hivyo dunia sasa imefikia mahala, kwa wale wanaotaka reference tutakomea hapa. Utaona vitabu vingi sana vinavyoonyesha kuhusu Christopher Columbus, vingine sijavitaja hapa kwa sababu ya muda, lakini kasome kitabu They Came Before Columbus. Huyu bwana ameandika kitabu hiki, ametaja sababu 560 zinazoonyesha kwamba kuna watu waliofika kabla ya Christopher Columbus, sababu 560. Kataja Waislamu, kataja Waafrika, na ni kitabu mashallah, kitabu cha kisayansi. Propaganda miongoni mwa sehemu yake ni kututengenezea aina ya watu ambao hawakuwa na historia nzuri, tukaonyeshwa kwamba ni watu wazuri, tukawakumbatia, lakini hatimaye dunia imefikia mahala kama ilivyojua kuwa Christopher Columbus hakuwa yule aliyosifiwa, kesho na kesho kutwa dunia haitosimama mpaka itamjua Yazidi ni nani, Hajjaji bin Yusuf Thaqafi ni nani, Muawiya ni nani, na shakhsiyati muzayyafa zote katika historia ya Kiislamu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.